Wa annaha khairu ayami al-amal salih. Haya masiku 10 ndiyo masiku bora kabisa kufanya amali njema. Pigana sana na nafsi yako sana, ukithirisha amali njema. Na wale tunajinasibisha na talab al-ilm ndio tuwe mfano kwa watu, tuwe mfano kwa watu katika kufanya amali njema. Tusiwe tutawahimiza watu na tukiangaliwa sisi tuko mbali kabisa na amali njema. Watu wafanye bidii sana. Wa anna almuslima alayhi an yahrisa ala al-a'mal as-salihati fiha, kwa muislamu atakana apupie sana kufanya amali njema katika masiku haya. Wa min jumlatiha as-siyam, na katika jumla ya amali njema ni kufunga. Na hili pia kuna baadhi ya watu wakalitilia nini shaka. Sema hadithi ya Aisha radhiyallahu anha fi sahih asema ma raaitu Rasulullah yasumu hadhihi al-ayyam 'an al-'ashr qat, sijamuona Mtume salama akifunga kabisa. Na hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha athibitisha kuwa Mtume salama alifunga hizi siku. Sasa itakuwaje? Hadithi hii yasema hajamuona. Sahali tu, sababu almuthbat muqaddamun ala an-nafi. Yule aliyethibitisha kuna kitu ameona, yule anayekanusha kuona. Kwa yule anayethibitisha ndio kauli yake itatangulizwa katika hili. Ni kweli Aisha radhiallahu anha amezungumza kile ambacho yeye amekiona, hakuona, na Ummu Salama akazungumza kile kitu ambacho amekiona yeye. Kwa hiyo ikiwa huyu hakukiona, huyu mwingine amekiona, amekiona kwa macho yake kwa Mtume Salama alikuwa akifunga. Kumsitie watu shaka katika hili. Kuna baadhi ya watu tena yasikitisha za kuona kijana wa sunna bas khalif tu'raf, ataka khalifu ajulikane na yeye yuko bid'a bid'a bid'a. Waelewa wazungumza nini? Waelewa kuhukumu kweli jambo ni bid'a, ukavunja watu moyo kufunga katika masiku ambayo yamehimizwa kufanywa amali njema mutlaqan. Ili jambo limefunguliwa, kithirisha katika amali njema sana, kithirisha katika amali njema. ولأجل هذا أورده المنذري رحمه الله في الأبواب المتعلقة بفضائل الصيام. هنا mfano الحافظ المنذري، hao wanaovioni wa sunna wanaoelewa. Angalia hii hadithi ameipenyeza katikati ya kuzungumzia fadhail siyam. Kwa nini ameiweka hapo? Kwa sababu saum ni katika amali njema, miongoni mwa amali bora njema. Kwa hivyo iangushie katika masiku haya 10, miongoni mwa ibada unazozifanya, na somo usisahau, funga, kithirisha kufunga. Basi mmeshindwa kufunga. Kuna watu wengine hawawezi kufunga, si wagonjwa, hawezi tu, akiona maharagwe roho yamtetemeka hivi, ndio chapati bwana, maharagwe bwana, hawezi. Basi utamwona pale kibandani akipita kama yuavutwa hivi kile kichwa chake, huyo ashaingia kibandani, nimeshindwa, kumbe nimeshindwa kabisa, siwezi. Basi usikose nini? Arafa, siku ile ya 9, basi usikose ile siku ya 9. Hata kama kila saa utauliza wenzako time bado, time bado, funga hivyo hivyo. Kuna wengine akifunga yeye kama na mwenzake pale karibu, yeye pia ana saa bado time, saa 8 babangu, ikipita masaa mawili matatu bado kama dakika ngapi? Ndio asri toswali bado. Lakini fanya subra hivyo hivyo, ile siku usikose, kwa sababu fadhila yake ni kubwa mno, usikose. Bidii kabisa, funga. Yalla yalla, umepitwa hizi siku nyingine, basi usikose nini? Usikose siku ya Arafa. Fanya bidii, funga, muhimu sana. Sababu hatuwezi kumwambia mtu lazima ufunge, si lazima, lakini jibidishe katika kufanya ya ibada, jibidishe sana.